Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia, ni yeye. Kuna wengi ulimwenguni walikuwa waweza waipatilize nafasi kama hini, walikuwa waweza waupatilize usiku kama hunu, walikuwa waweza kupatiliza saa kama hini kwa kumlilia Mola wao, lakini yeye Mola hakutaka, hakuwafikia. Twamuomba sisi aliotuwafikia tutakabalie, na wale ambao hakuwafikia awatie katika waliowafikia inshallah, kwa sababu hakuna haja kuwaonea kinyongo wala kuonea husda wala la, ni kuwasikitikia. Wewe uliopata umsikitikie, ambaye hakupata mwambie ya Rabbi, kama ulivyonipa mimi mpe na yeye. Haitakupungukia kitu uliopewa wewe na yeye akipewa. Lakini ni masikitiko kwa kuwa kuna waja Mungu huwafikia katika mazuri, huwafikia katika mema, na wewe ukawa hutamani kuwa na wao, bas, bali ni masikitiko makubwa, na wewe ukawa utawapinga wao, angalau hukuwa pamoja na wao, tamani. Tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Ikiwa angalau hukuwa pamoja na yeye, mwambie sema kama alivyosema Nabii Allah Yusuf, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Kuna salihina zaidi ya Yusuf alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliulizwa, nani mbora wa watu? Akamwambia Yusuf. Yusuf baba yake mtume, babu yake mtume, babu yake mtume. Ya salam, ya salam, kuna zaidi ya hilo? Nabii yeye ni mtume, na baba yake mtume, na babu yake mtume, na babu yake babu yake pia mtume. Lakini anena tawaffani musliman tu walhiqni bisalihin. Hewe mtume huyo ataka kukutamanishwa na wema, mimi na wewe. Hubakia baada ya aya kama hini, rajulun la yatamanna wala yuhib an yulhaq bisalihin. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin birahmatika ya arhamar rahimin. Hunu ni usiku mtukufu, na haukupata utukufu usiku kama hunu ila kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtume alikiutambua usiku kama hunu. Hapa tutagusia baadhi ya masala. Masala ya kwanza, je, huu usiku umethubutu au watu huifanyia tu? Je, haya mambo tufanyayo sisi, hal thabata ayu sharafin wa ayu fadila li lailatin nisfi min Sha'ban? Hili ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, je, kwa takiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisherehekea usiku kama hunu? Aliutukuza usiku kama hunu? Hal azama Rasul sallallahu alayhi wasallam wa hal ihtafala bi lailatin nisfi min Sha'ban ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam? Usiku wa suala la tatu, je, kuna dua yoyote yatakiwa kuomba? Mbona sisi tumeomba dua kama hii? Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja, maana atakaye kukwambia atakwambia haikusihi. Yoyote atakaye kuzungumza, kuna watu yani hivi sasa badala ya kutafuta mema kuwashajiisha watu, wao hutafuta wale wako kwenye mema kwa kuwastopisha. Kinyume. Wewe ilikuwa na wale walioko mipirani saizi, walioko kwenye zituo za habari, waambie tokani na nyinyi mwende msikitini, hata kama hamtosoma Yasini, ketini tu, maadamu pale usoma Yasini na nyinyi mkisikia Qur'ani mtapata thawabu. Kule musende, bakiani huko kwenye taarifa za habari, maana muhimu zaidi kuliko kuwa msikitini. La haula wala quwwata illa billah. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja siku zote, maana hii ni daidanatuhum, hunu ndio wimbo wao, lakini mtume hakufanya, lakini mtume hakufanya, lakini mtume hakusema. Sawa, mimi niko na wewe, mtume hakufanya. Je, katika sharia lisofanywa na mtume halifai kufanywa? Wewe chukua kaida kitu kimoja tu, bora jambo liwe halipingani na sharia. Na mimi nitakupa ushahidi ambayo hayakufanywa na mtume na yafanywa na ubaya hayazungumzwi. Mambo hayakufanywa na mtume na hufanywa na hakuna yazungumzao, sababu ayafanyayo mimi ni rafiki yangu au yeye hunilipa mshahara, mimi sitoweza kuyasema. Sote twaona kwenye TV, sote twaona wakati wa tarawehe, uswaliwa tarawehe, Ikifika mwezi 27 huhitimishwa Qur'ani ndani ya tarawehe. Kweli si kweli? Hata kama hatuenda Maka hatuyaoni. Halikufanywa na Mtume, halikufanywa na maswahaba, halikufanywa na maimamu wanne. Ubaya zaidi wa hili jambo limezuliwa ndani ya nini? Swala. Ndani ya swala. Na Mtume ametuambiaje kwenye swala? Swallu kama raaitumuni. Maana yake usizidishe swala katika swala, usizidishe ambacho hakifai. Lakini hujaliwi. Hawa mashekhe walioko Mombasa wapingao nisfu Shabani, wapingao Rajabu, wapingao Maulidi, wapingao sijui nini, wapingao nini, hawajajaliwa kulizungumza hili. Na mimi natoa challenge, wanipe clip hata moja kwamba wamezungumza Saudia mfanyavyo makosa kuhitimisha Qur'ani ndani ya swala katika Laila usiku wa 27 wa Ramadhani, Mtume hakufanya. Hawawezi kuzungumza kwa sababu wakizungumza watakatiwa mishahara. Dini haibaguliwi. Lifaalo lafaa lifanywe na yoyote, na lisofaa halifai lifanywe na yoyote. Lakini mbona sisi hatukulizungumza hilo? La, ni kheri. Maadamu ni kheri, si hatuangalia afanyao nani. Kheri ni kheri. Maadamu jambo zuri, dua ndani ya swala, yalla watu kiwa Mungu hatumuomba ndani ya swala, tumuombe wapi? Lakini suala, Mtume alilifanya? La. Masahaba walifanya? La. Aima? La, si zama za Abi Hanifa, si zama za Imam Malik, si zama za Imam Shafi, si zama za Ahmad bin Hanbal, si zama za Bin Taymiyyah na Muhammad Abdul Wahhabi pia hawakufanya. Meanda juzi tu haya. Mbona hayakuzungumzwa? Sababu la, haya kwa upande wetu. Yakiwa upande wetu hata kama ni bid'a, lakini yakiwa upande mwingine haitakiwi. Dini haiendi namna hiyo. Dini angaliwa dini. Dini angaliwa hili lina miiari gani katika sharia, lapingana na sharia. Mwenye akili nani atasema sisi tumefanya jambo hapa ni la haramu? Tumesoma Yasini, kusoma Yasini haram. Tumemlilia Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayh. Ni wewe tu ambao kwamba wafaa kumtolea mtu matusi, wala hakuna mtu afaye kumtolea Mungu matusi. Mungu ndo afaa kutuambia sikuwafanyia kadhaa, kama alivyomwambia Mtume, alam yajidika yatiman wa wajadaka lalan wa wajadaka ailan. Ni yeye tu Mwenyezi Mungu ndo anastahili kutuambia, nyinyi mimi nimewaongoza, mumelipa kupata Uislamu? Kwani wale waliokuwa wasi Waislamu wanakosa gani kwa Mola wao mpaka wasi Waislamu? Kwani mimi na wewe na Uislamu baba yetu ametanguliza nini mpaka tukazaliwa ndani ya Uislamu? La, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli. Kwa hiyo Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram. Hili ni jina lau kalikariri kwa haja yoyote. Subo ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhat tawli wal in'am. Kisha tukaja tukampa shahada ambayo kwamba ndio aliyokubalia mwenyewe, la ilaha illa anta. Kwa nini tukaja hapa? Dhahara lajin, sisi ni wakimbizi. Si leo kuna kambi za wakimbizi, na sisi tumekuja hapa wakimbizi, lakini tunamkimbilia nani? Allah. Hatuna haja mwingine. Watu watakao kujua sijui kwenye taarifa habari kuna nini kuna nini, sisi hatuna haja nayo, tuna haja kumlilia Mola wetu. Dhahara lajin wajara almustajirin, na sisi tumekuja kwako kutaka amani, kutaka kuokolewa, kwa sababu kwako wewe mama na alkhaifin, aogopaye yote. Siku zote ukikiogopa kitu ukikimbia, lakini ukimwogopa Mwenyezi Mungu subhanallah, man khafa shay'an haraba minhu wa man khafa Allah haraba ilayhi. Mtu akiogopa kitu ukikimbia, ogopa polisi aenda polisi, lakini amuogopa Mungu haenda nyumba ya Mungu. Subhanallah, subhanallah, yeye ndo peke yake. Huwezi kumwona mtu mbio ndo kuna simba kule na mimi muogopa. Wewe basi kuna simba huko nikaenda huko. A. Lakini ukimwona mtu enda msikitini kwa ajili ya muogopa mwenye msikiti, uweze kusema ukatizia angalia mipira huko, mimi namuogopa sana Mungu. Mrongo! Kama ulimuogopa Mungu ungekwenda nyumbani kwa Mungu peke yake. Yeye peke yake amuogopa lazima aende kwake. Mwingine yote ukimwogopa utamkimbia. Amuogopa baba hula kona, amuogopa mkewe utamwona amekaa usiku, watu kila mmoja maskani uondoka. Vipi bosi? Leo nyumbani hakuingiliki bwana. Na angekuwa na mahala pengine angekwenda kulala akajisingizia, mke wangu pole bwana, usione ni vile tunkorofishana.
Baba hasikii vizuri, nitakwenda huko kulala naye, hakuendeki. Lakini wewe una makosa, sema nini? Nimemkosea Mungu, sasa fanya nini? Nenda kwa Mungu. La maljaa wala manja minka illa ilaik, peke yake. Subhanallah, haya ndio malilio, kilio chetu tulikuwa kilia. Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummi alkitabi shaqiyan, kiwa umeniandika mimi muovu ni mbaya, au matrudan, mwenye kufukuzwa kwenye rehema zake, famhu Allahumma. Bas wewe kwa wewe badilisha tu, ile ni kuomba tu. Sasa kuna suala kama hilo. Kwanza walozungumzia wanazuoni wote, wanazuoni wa madhhabi ya Imam Abi Hanifa wamezungumzia umuhimu wa usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban, kama Ibn Nujaym katika kitabu chake Al-Bahr Ar-Raiq na Durar al-Ahkami limulla Khasro, hao wote wanazuoni wa Abi Hanifa, na Sharhul Haskafi na Hashiyat Ibn Abidin na Mawahib al-Jalil, na katika Al-Madkhal, la Mawahib al-Jalil katika kitabu cha Imam Malik. Hawa katika Imam Abu Hanifa. Katika Imam Malik kuna Al-Madkhal ibn Haj, Mawahib al-Jalil na Fawakihu Dawani, na katika madhhab ya Imam Shafi mwenyewe Imam Shafi katika Al-Umm, na katika Al-Bid'a wal Hawadith li Ibn Shama, na Rawdatu Talibin, na Mughni al-Muhtaj lil-Khatib Shirbini, na Nihayatul Muhtaj liRamli. Haya, tuingie katika Imam Ahmad bin Hanbal. Sasa sikizeni, hapa ndipo nipatakapo, manake haya hawa wa huku wote hawana tatizo. Huku wainasibishao alladhina tahambalu laysu min hanbaliyin, tahambalu yad'una annahum hanbaliyin wa laysu min alhanabila. Hasikilizeni, katika madhhabu ya Imam Ahmad wa kwanza Al-Fatawa Al-Kubra li Ibn Taymiyyah, juzu ya pili safha ya 226, na katika Majmuu al-Fatawa yake yeye juzu ya 23 safha ya 131, masala ayazungumzia Ibn Taymiyyah, ndo azungumzao si mimi. Fi salati nisfi Shaaban asema aljawabu idha salla al-insanu, mtu anaposwali. Yani hii swala ni swala gani aliulizwa? Je, kuna swala watu swali ule usiku wa Lailatun Nisfu min Shaaban? Hal fi sala annasu yusallunaha? Sisi hata hiyo swala hakuna hiyo wao, mi umri wangu si swala hiyo. Lakini kumbe kulikuwa kuna swala pia watu swali. Ibn Taymiyyah akaulizwa, je, kuna swala watu iswali katika nisfu Shaabani? Akasema idha salla al-insanu lailatan nisfi wahdahu, ikiwa ataswali peke yake, au fi jamaa khasa, au lakini ni jamaa maalumu, wewe na mke wako na watoto wako nyumbani. Kama kana yafalu tawaifa mina salaf. Sikia, kama kana yafalu tawaifa mina salaf. Haya anayozungumzia ni Ibn Taymiyyah, kama walivyokuwa wakifanya baadhi ya watu katika salafu na saleh, anaithibitisha na Ibn Taymiyyah. Sisi kwetu hata haya pia hatuyasikii. Kumbe kuna mazuri zaidi Ibn Taymiyyah amekuwa kututobolea hapa. Sisi huomba dua tu, hatuyaswali. Tumeswali magharibi au pia siku ya neno letu nusu Shabani magharibi siswaliwe jamaa. Asema wa amma al-ijtima'u fil masjidi ala salati muqaddara, ama kukusanyikana msikitini watu waswali swala maalumu kama tuswalivyo tarawehe, asema hiyo haiko. Kalijtimai ala mi'ati raka biqiraati alfi qul wallahu ahad fa hadha bid'a, hai hakuna fanyao. Lakini kama si swala ni dua tu, ya Allah endeleeni. Yeye anena mambo sijui mtasimama msikitini muswali raka 100, kila raka kul wallahu 100, kila raka kul wallahu 10, raka 100 itakuwa tumemaliza kul wallahu ngapi? 1000. Nena hiyo hakuna, hiyo hakuna fanyao, wala hakuna alioisikia. Arifu umewahi kusikia watu fanyayo? Hakuna. Na yeye hajakataa Hii kufanyika, lakini isifanyike msikitini tu, kama nyumbani ya hala atakufanya afanya. Leo piga raka 1000. Asema wa fi majmu'i al-fatawa li Ibn Taymiyyah amma lailatu an-nisfi qad ruwiya fi fadliha ahaditha wa athar wa nukhila an ta'ifatin min as-salaf annahum kanu yusalluna fiha. Zimepokewa, Ibn Taymiyyah mwenyewe akubali kuhusu lailatun nisfi min Shaaban, kumepokewa ahaditha, hadithi wa athar. Athari ni mapokezi chini ya masahaba, yani wale tabiina. Kuna tabiina wameelezea fiha, fasalatu rajuli fiha wahdahu qad taqaddamahu fiha salafun. Kiwa mtu ataswali katika usiku peke yake, ajue kuna wanazuoni wameshakutangulia katika kulifanya jambo kama hilo. Huanzi wewe, tayari jamaa washafanya nini? Kad taqaddamak, washakutangulia. Walahu fiha hujja, na kwa hilo kwamba mimi ni lao nikifanya nina hujja kwamba kuna mijana juoni imefanya mambo kama haya. Fala yunkaru mithlu hadha. Haya maneno ya Ibn Taymiyyah hayakanushwi haya. Amma salatu fiha jamaa, Ibn Taymiyyah yuko pale pale kuswali kwa jamaa. Fahadha mabniyu ala qaida amma fil ijtimai ala taati wal ibadat. Hii ni qaida amma, masala ya hukumu. Je, twafaa kukusanyika kwa ibada ambayo kwamba mtume hakufanya kwa mjumuikio? Hiyo na kaida yao wanazuoni. Kadhalika Ibn Rajab ameyazungumzia masala kama haya. Sasa ikiwa Ibn Taymiyyah hawawatoshi nyinyi, hakuna atakao kuwatosha. Tutawaambia kitu kimoja tu, qul mutu bighaidhikum. Haya sisi hatuyawati. Ikiwa haya yatawaua, haya yatawakondresha, kondreni, poleni. Hatuna nini na maana hujaa maneno mtu kuzungumzia kuhusu haifai kusoma dua, haifai. Jamani, ni tusisome dua tufanye kitu gani? Sasa tusikilize Sheikh Atiya Saqar, huyu ni rais Lujnatul Fatwa al-Asbaq wa wapi? Min ain hadha? Jambak. Anasema huyu ni aishi karibu na yeye. Huyu ndio alikuwa ndiye yeye Sheikh Atiya Saqar hadha ndiye alikuwa rais wa fatwa wa nchi gani? Si Komoro baba, Masri. Ukimsikia mtu ndiye president wa masala ya fatwa, angalia na ile nchi. Ukiambiwa huyu mbona ndo mufti wa Kisumu, la taratibu. Mawapi Mombasa, taratibu. Yaani angalia, ni kama mtu hapa Mombasa awe na gari zuri, aete mathalan Lamborghini, tutamwambia mashallah ana gari zuri kwa sisi, lakini likipekwa kwenye magari taonekana si chochote. Umenifahamu? Sasa na wewe kama una elimu, nishati utayo kwenye mia ambayo kwamba nayo ina nini? Elimu. Huyu ni kigogo kwa wenye vigogo. Maanake ukimsikia mtu ndani ya Masri kwamba akubalika, si mchezo bwana, si mchezo. Sasa huyu asema mimi nitazungumzia Lailatun Nisfi min Shaaban kwa nukta tatu. Nuktatul ula, hal hiya Lailatun Nisfi min Shaaban laha fadl? Wal jawabu, jawabu ni hili: qad warada fi fadliha ahadithun sahihun, ahadithun sahaha ba'd alulama ba'dhan minha wa dha'afa akharun. Asema ziko hadithi baadhi ya wanazuoni wamezisahihisha na baadhi ya wanazuoni kuna hadithi wamezidhoofisha, lakini ziko hadithi. Na akazungumza ama hadithun hasan ziko, hakuna wasiwasi. Wajua daraja za hadithi, kuna hadithi ambazo kwamba ni mutawatir, kisha ziawanyo za hadithi ni mbili, hadithi mutawatir na hadithi ahad. Ahadi ndio ina ziawanyo zingi. Kuna hadithi ambayo kwamba awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadha au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi, basi naenda mpaka mwisho. Umefahamu? Kuna na hasan, na hasan ziko aina mbili, hasanun li dhatihi na hasanun li ghairihi. Basi ndo tena kisha kuna Nataka kuwapa faida, hadithi hiyo dhaifu. Amwambia sawa, hadithi dhaifu katika kufanya mambo mema, katika kufanya mambo mema. Yani mathalan mtu akasema bwana, usiku wa Lailatul Nisfu min Shaaban ni uzuri kumlisha mtu, akatoa hadithi, lakini hadithi ile mimi nakupa ni mfano tu, sijakwambia kwamba iko hadithi, nakupa ni mfano tu. Maana kwa mfano mtu akanena mtu usiku wa nisfu Shaaban ni mzuri mtu kumpa mtu bofulo, akatoa na ikawa kuna hadithi, lakini ile hadithi daraja yake ni dhaifu, hufai kumwambia lakini hadithi hiyo ni dhaifu. Ni dhaifu kweli, lakini hadithi dhaifu katika mambo mazuri hufanywa yu'malu bihi fi fadhail al-a'mali. Hadithi ikiwa ni dhaifu katika huwezi kuthibitishia kitu kama hukumu, huwezi. Lakini fadhailul amal, mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Lailatul Nisfi min Shaban, kumtaja Mwenyezi Mungu ni fadhail, ni amali bora njema, si amali njema. Khalas, hata kama hadithi ni dhaifu hukubaliwa. Na hunu usiku, hadithi iliyopokewa alosimulia na Aisha asema aliinuka usiku na Aisha akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla yeye hajalala yuwaswali, akainuka usiku akamkuta bado Mtume yuwaswali na amesujudu kwa muda mrefu. Na Aisha akarudi akalala, akalala, asema nikiinuka tena bado Mtume amesujudu. Huyu sujudu uko haya au? Dakika zingine ukimwona mtu tu kwenye sijida msimhukumie tu, bwana sijida ndefu mdareni, pengine ndo sijida yake ya mwisho hiyo, faraka dunia. Akanena na Aisha, mimi nikaona labda amekufa. Asema nikamshika namna hii. Nilipomshika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akahisi kama ameshikwa, lakini akaendelea na swala. Alipomaliza akamwambia ya Aisha au ya Humaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda wale wake zake, kama ni kichekundu chekundu muita ya Humaira, yani chekundu chekundu, na kile kijike kilikuwa chekundu, na wewe ukiwa na jike lako chekundu chekundu utamuita ya Humaira. Sasa akiwa mweusi usije ukamuita tu sasa ukawapita tena ya Sauda kawa balaa. Au mke chembamba chembamba yo ukakiita spring chicken namna hiyo, lakini sio sasa nene tena ukalita tractor. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua huyo Aisha hakunishika kwa lengo lingine, alikuwa kutaka kujua niko au siko, nimeshopoka. Wewe wanawake, mwanamke akipeka mkono kwenye godoro asipokuona fikra yake na yeye ajua kwamba wanawake wengine asema huyo siko ashakwenda kwa mke mwingine. Na zamani alikuwa kwa hakuna self contain kwamba utasema ameingia choni hapo ndani. Zoo nyumba ya Mtume pale, kama umewahi kwenda Madina pale kaburini na kule Baqi, choo ilikuwa baada ya Baqi. Kama umekwenda na kukumbusha, kama huenda inshallah Mwenyezi Mungu akuinulie hatua uende pale tunapomzuru Mtume na pale makaburi ya maswahaba Baqi, nyuma yake ndio ilikuwa zoo. Sasa Mtume atoke pale ende kule. Sasa Aisha akanena kwa kwenda chooni sio kama kwenda kwa nyumba ya jirani hapo kwa mke wangu, kwa mke mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Humaira, dhananti anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad khasa bik, yani kama hakukupa haki yako, mekunyima haki yako, yo hakulala hapa. La wallah, amwambia si hivyo. Na katika riwaya nyingine alimwambia utaniruhusu leo nataka niinuke ni swali? Akamwambia wajua, na Aisha amwambia Mtume, wajua mimi napenda saa zote, yani napenda niwe karibu na wewe, napenda wewe umenihug, lakini sitokukataza kwa kitu ambacho kwamba wewe wakipenda zaidi. Mimi najua wewe wapenda mimi nikilala na wewe siku yangu mimi ukiwa kwangu niwe niko na wewe Bennett, lakini pia sitokukataza kitu ambacho wewe wakipenda. Akamwambia wewe wajua hunu usiku ni usiku gani? Hunu usiku ni usiku ambao kwamba atadirina ayu lailatin hadha? Qala Allahu wa rasuluhu alam. Na Aisha akamwambia mimi siujui, lakini Mwenyezi Mungu aujua. Akamwambia hadhihi lailatun nisfu min Shaaban, inna Allaha azza wa jalla. Asikiliza sasa kazi ya huu usiku kama hunu.
Na mara hii alhamdulillah ngoma zimeenda sambamba. Sisi ndio usiku wa Lailatul Nisf min Shaban na huko pia ni yeo. Inshallah na Ramadhani pia ngoma ziingie pamoja, lakini tusiwe na wasiwasi, wakiona mapema, tukiona mapema. Lakini mara hii ngoma bado za tembea sanjare. Hatuhisi sasa ni nani atanyakua mwezi mapema. Sisi hatuna haraka nao kwa sababu hauna budi utaingia tu. Mtu ana haraka na kile kitu, ukizubaa umefanya nini? Umekikosa. Lakini hata tukizubaa bado itakuja tu Ramadhani, usiwe na haraka nayo, weomba uhai tu. Akamwambia inna Allaha azza wa jalla, sikiza usiku huu, inna Allaha azza wa jalla yattali'u ala ibadihi lailatan nisfi min Shaaban. Leo Mwenyezi Mungu ana jicho special ataangalia waja wake. Fayaghfiru lilmustaghfirina, wale wanaomwomba msamaha Mungu huwasamehe. Ya Rabbi tusamehe dhambi zetu, ya Rabbi tufutie makosa yetu. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara fa arsil samaa alaina Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Fayaghfir lilmustaghfirin wa yarhamu lilmustarhimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina wal muslimin, farij anna wal muslimin. Mwenyezi Mungu aturahamu. Wa yuakhiru ahlul hiqdi kama hum, la ilaha illa Allah. Wale wenye chuki, wale waloteta, khalas, hakuna ofa hii. Huakhirisha kama hum, waambie hawateni. Si wao huona raha kwa kukaa na utesi, si wao huona raha kukaa wameteta, huona raha kukaa wamegombana, wawate wabakie namna hiyo hiyo. Hakuna kuwapa hiyo ofa, hakuna kusamehewa dhambi zao, hakuna kurehemewa. Yes, maskini. Na katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaamrisha wale malaika wa maghfira wasamehe waja wote ila limushrikin au mushahin, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au man indahu ma akhihi shahana, mtu ana chuki na mwenzake. Usiku kama wa leo, tena ni kuanzia magharibi, haingojei katika thuluthi ya mwisho, kuanzia magharibi Mwenyezi Mungu huuliza hal min mustaghfirin, hal min talibi haja, hal min kadha, hal min kadha, kuanzia magharibi daida na tuuni yeo Mwenyezi Mungu wa, yani Mwenyezi Mungu akwambia haya, niambie wataka nini? We kijiti hata na nayo, si kila siku nita kijiti, au atakwenda kuangalia mipira. Yeo ni siku kubwa sana, ni siku muhimu sana, ni siku tukufu sana. Usiku kama huu tukithirishe sana kumuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata ukamuomba ikiwa una utesi, umeteta na mtu, hupati ofa kama hii. Suluhisha baina yako wewe na baina mwenzako ili upate msamaha kama hunu. Maelezo ni marefu, nihatimishe kwa masala haya, naona wakati umekwenda sana. Kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa, na kesho ndio Lailatun Nisfi, ndo siku ya 15. Siku ya 15 ni kesho. Sasa kuna watu sisi tumezoea kuanzia ujanani, ikiingia Lailatun Nisfi min Shaban, ile siku ya 15 watu hufunga ile Lailatun Nisfi min Shaban peke yake. Sijui mmenifahamu hapa. Potelea mbali, aiwa watu potelea mbali kwamba Ayyamul Bidh ni mwezi 13, mwezi 14, mwezi 10 na ngapi? Kesho ni katika Ayyamul Bidh. Sawa? Lakini kuna watu hawafungi hizi Ayyamul Bidh, lakini nisfu Shabani na ile ya Rajabu kuna watu hawakosi. Sasa huyu hajafunga huku nyuma, na kuna hadithi Mtume swalla sallam ametuambia la takhussu yawmal jumuati bisawmin. Sikizeni hadithi vizuri. Mtume asema musihusishe siku ya Ijumaa kwa saumu. Sasa kesho kuna watu jana hawakufunga, leo hawakufunga, wataka kufunga lini? Kesho. Je, yafaa? Tutamuuliza, wewe kesho wafunga kama? Wewe kesho wataka kufunga kama?
Nisfu Shaaban. Mtume hataki mtu aihusishe Ijumaa kuifunga kama Ijumaa. Na ndipo kukapatikana shida baina ya Bin Uthaymeen na Albani mwaka 1990. Albani iliyofiki Ijumaa ndio Arafa. Ijumaa Juma ni Arafa, na sote tunajua ni sunna kufunga tasi min Dhilhaji, yani kufunga saumu ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kufunga siku ya Arafa hufutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakao kuja. Akaulizwa Bin Uthaymeen, tufunge Arafa kesho ni Ijumaa? Akawajibu, nyinyi mwafunga ni Ijumaa au mwafunga ni Arafa? Wakamjibu, sisi twafunga ni nini? Ni Arafa, fungeni. Akaulizwa Albani, Albani akasema la, huku kuna kaida yasema idha ijtamaa mani'un wa muqtadhi qaddima almani'u alal ya kharab shaitanak. Yani kukipambana mambo mawili, moja lasema usifanye, moja lasema fanya. Yani hadithi yasema usifunge siku ya Ijumaa na hadithi yasema funga kwamba kesho ni Arafa, ati usifunge. Albani ndio wanasema namna hii. Wao hawayazungumzia haya masala, hawayazungumzii. Yani kwa itikadi ya Albani, mwaka hono watu hawafai kufunga Arafa, watu hakuna Arafa. Nini Arafa imekuja siku ya? Kwani sisi twafunga ni Ijumaa, twafunga ni Arafa? Mimi nakupa kaida kuanzia leo ijue, kuanzia leo ijue, haifai kufunga Ijumaa peke yake kama Ijumaa, haifai kufunga Ijumamosi peke yake kama. Lakini mimi nitafunga Jumamosi ni Arafa, funga. Nitafunga Jumamosi ni nisfu Shaabani, funga. Nitafunga Jumamosi na kawaida yangu mimi ya kufunga siku moja kula siku moja. Maanake ukiwa siku moja wafunga siku moja wala, lazima ima utaipata Jumamosi au utaipata nini? Ijumaa, funga. Hadithi iko very clear, la takhusu. Wajua maana usihusishe, yani usihusishe hii siku kuifunga kwamba ni Ijumaa. La Mtume alinena tu msifunge Ijumaa, ingekuwa zito. Lakini uzuri Mtume swalla sallam alijua akasema la takhusu, msihusishe Ijumaa kwa kufunga kama Ijumaa. Kwa hiyo wale ambao hawakufunga siku za nyuma, lakini kesho tu wataka kufunga kama nisfu Shabani, funga. Hatana na wale wasoelewa. Kataza watu tu kheri, funga. Mwisho nimalizie, hunu usiku ni usiku mtukufu sana, na kuna baadhi ya mujarabati wataka shika, hutaki ni hatia mwenyewe. Mwenye kuleta usiku kama wa leo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, mara 2375, mara 2375, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Basi wewe amana ni kinga ya mwaka mzima, lakini usiku wa leo. Sasa kama una UEFA utatagua wewe, ama nana kungojea, manake pia ni ibada hiyo. Usiseme huu usiku huu ni usiku wa ibada ukamwatanana peke yake huipara. Pia ile ni ibada. Tuko mara ngapi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 2375. Sawa? Kwa hiyo haya ni baadhi ya maelezo tulikuwa tuelezee kadhalika kuhusu dua hini imethubutu vipi na tunazo dalili, lakini mimi nimeshaelezea haya, nikuyarudia tu ni hayo fabi ayi alai rabbikuma, nimeshaelezea kwa nusus kila masala nimeelezea. Hii dua imepokewa wapi, hii dua ina maelezo gani, nishayaelezea tu. Ni kila mwaka takurudi na wao hawachoki, kila mwaka takupinga na kila kukipingwa msikiti mashallah uzidi kuya. Taka inshallah mwakani kuwe na pilau inshallah, siku kama watu wafuturu hapa hapa. Naam, leo hakuna swala, tumechelewa sana Muhammad.